Yawezekana ukawa katika hali ya sintofahamu mpaka sasa, yawezekana ukawa katika hali ya majonzi na kujiuliza maswali mengi sana mpaka sasa. Yawezekana pia ukawa na vitu kibao kwa namna moja ama nyingine ambavyo unavifikiria mpaka sasa kutokana na hiki ambacho kimejitokeza. Najua wengi tumeshtushwa na kifo cha Costa Titch, msanii kutoka pale Afrika ya Kusini, South Africa, ambaye kifo chake kimejitokeza usiku wa kuamkia leo, yani Jumamosi ya tarehe 11, akifanya show huko nchini Marekani, I mean, kumradhi, nchini Afrika ya Kusini, ikiwa ni sehemu moja hapo ya huduma yake. Kama unavyofahamu, ni msanii ambaye anatakiwa kuhudumia watu, kuwapa burudani. Kwa bahati mbaya umauti umemkuta akiwa kazini. Sasa kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zikitolewa kuhusiana na kifo chake. Kwa bahati mbaya hakukuwa na taarifa rasmi mpaka muda huu. Hakukuwa na taarifa yoyote wala hakukuwa na tamko kuhusiana na kifo cha Costa Titch. Sasa rasmi familia imezungumza na kuweka wazi, imetoa taarifa yake wazi kuhusiana na kifo cha Costa Titch. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hatimaye familia imetoa tamko kuhusiana na kifo cha Costa Titch. Sasa kama Hatua TV tumepata tamko hilo hapa na tutakuletea moja kwa moja ili usipitwe na chochote. Hii inayofuata ni taarifa ya familia ya Costa Titch kuhusiana na kifo cha mpendwa wao, na wamezungumza mambo mengi hapa. Naamini na wewe pia unaweza ukaelewa. Jambo la msingi ni kuwa makini kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho na kusikiliza maneno haya. Yameandikwa kwa lugha ya Kiingereza na nitasoma na kufasiri kwa Kiswahili. Nitasoma kwa lugha ya Kiingereza mwanzo mpaka mwisho, lakini baadaye pia nitakufasiria kwa lugha ya Kiswahili kwa wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine huelewi lugha ya Kiingereza. Lakini jambo la msingi ni kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kutani on notification kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, pia kutufollow Instagram na Facebook kwa jina la Hatua TV. Familia ya Costa Titch imeweka ujumbe huu ambao umeachiwa rasmi na Titch Gang Records ambayo ilikuwa ni music recording label yake. Ameandika hivi: Death has tragically knocked at our door, robbing us of our beloved son, brother and grandson, Konstantinos Tsobanoglou, with 28 years. Narudia. Death has tragically knocked at our door, robbing us of our beloved son, brother and grandson, Konstantinos Tsobanoglou, with 28 years, who South Africa had come to love and idolize under his stage name Costa Titch. It is with deep pain that we find ourselves having to acknowledge his passing at this time. We are thankful for the emergency responders and all those parents, all those present in his last hours on his earth, on this earth. As a family, we are faced with a difficult time as we try to make sense of what has befallen us and ask that we be afforded the time and space to gather ourselves. The Tsobanoglou family thanks you for the love and support you have given to our son, and may you continue to uplift him even in spirit. Please keep us in your prayers and uplifted in the Lord. Wamemaliza hivyo. Sasa hapa amejaribu kuelezea mambo mengi kidogo, namna ambavyo wamepokea kifo cha kijana wao kilivyowashtua, walivyochanganyikiwa, na kwa bahati mbaya wengine wamechelewa kupata hizi taarifa, lakini wanaomba watu wazidi kuwaombea. Imekuwaje na kufasilia kama ilivyoandikwa, nikianza na pale mwanzo kwa lugha ya Kiswahili. Samahani, inaweza tukawa tunamkera ama tunamchosha yule ambaye anaelewa lugha ya Kiingereza, lakini kwa sababu familia ya Hatua TV ina watu tofauti tofauti ambao wanatakiwa kufikiwa na wao kuelewa kinachoendelea. Je, familia imetoa tamko gani? Basi tutajitahidi ili na wao waweze kuelewa. Ameanza kwa kusema, walianza taarifa inaanza kusema death has tragically knocked at our door, kwamba bila kutarajia kifo kimeshagonga ama kimeshabisha hodi katika mlango wetu na kimefika hapa kikitafuna mpendwa wetu, kaka yetu, mjukuu wetu ambaye anaitwa Constantinos Tsobanoglou mwenye miaka 28, ambaye watu wa Afrika Kusini walianza kumpa upendo na kumpa upekee chini ya jina lake ambalo alikuwa analitumia katika stage ama katika sanaa yake kama alikijulikana kama Costa Titch. Hii imekuja kwetu kwa maumivu makali sana, na tunaomba, tumejikuta sisi wenyewe kuwa katika wakati mgumu mara baada ya kupokea taarifa za kifo hiki kwa wakati huu. Tunawashukuru sana kwa wale wote ambao mlikuwepo kwenye tunasema huduma ya ghafla, ile emergency responders, wale ambao walijitokeza kama kwa huduma ya kwanza, na watu wote ambao mlikuwepo at his last hours on this earth, na wale wote ambao mlikuwepo katika masaa ya mwisho, masaa yake ya mwisho katika hii dunia. As a family we focus in difficult time as we try to make sense of what has befallen us and ask that we be afforded the time and space to gather ourselves. Anasema kama familia tumepitia kipindi kigumu sana kadri tunavyozidi kujaribu kuelewa hiki kilichojitokeza, kwamba kilichotuangukia ama kilichotufikia sasa, huku pia tukijaribu kujiuliza sisi wenyewe, je, tuna uwezo wa kukabiliana na hiki? Lakini tukihitaji muda na nafasi ya kujikusanya wenyewe. Kwa familia yote ya Tsobanoglou tunashukuru wewe kwa upendo wenu na namna ambavyo mmekuwa mkimuunga mkono kijana wetu, na wengi ambao tunawaomba muendelee kumuunga mkono na kumuombea na kumuinua zaidi hata katika ulimwengu wake wa milele. Tafadhali tuwekeni katika maombi na sisi na tuendelee kumtukuza Mungu. Ndivyo ujumbe unavyosomeka, ambao ni taarifa rasmi sasa kutoka familia ya Costa Titch, ambayo kwa namna moja ama nyingine imepoteza kama ilivyojieleza taarifa. Wengine katika familia hiyo ama katika ukoo wamepoteza kaka, wengine wamepoteza mjomba, wengine wamepoteza baba mdogo, wengine wamepoteza mjukuu, wengine wamepoteza mtoto na mambo kadha wa kadha. So ni inahuzunisha sana na ni vifo vya ghafla ambavyo sijui Mwenyezi Mungu anataka kutuambia nini, lakini kwa sisi ambao tuko hai naamini ni funzo kubwa sana kuheshimu na kuipa thamani ile pumzi tunayoivuta kila siku, ili sasa tuweze kutimiza malengo yetu, lakini pia kuishi katika kumpendeza Mungu, kwa sababu hicho ndicho kitakachotupa furaha, faraja na amani zaidi kwa muda mrefu. R.I.P Costa Titch, lakini pia Mungu awape nguvu na roho ya uvumilivu familia, ndugu, jamaa na marafiki wote ambao wanahusishwa ama wanahusika moja kwa moja na msiba huu. Mungu ametoa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amen.